Mbele yako ni afisa habari wa klabu ya Tanzania Prison Chacha Waisaka. Tuko naye hapa leo Green City Mbeya kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na mwendelezo wa klabu yao, lakini kubwa zaidi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans, namna ambavyo wamejiandaa wao kama wajelajela Tanzania Prisons. Kuku kishingo kesho zitachezeka katika uwanja wa Sokoine wanapomkaribisha Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu. Wao wanasemaje na maandalizi yakoje mpaka hivi sasa? Afisa habari, vipi?
Ah, bwana kwema vipi?
Safi, mambo yanaenda.
Ah, Mungu mwema.
Unajisikiaje kwanza?
Bwana, Mbeya ni nzuri, tunajisikia furaha kama hali ya hewa mnavyoiona, tunashukuru tuko salama.
Hali ya kikosi ikoje kwanza mpaka hivi sasa mara baada ya mazoezi haya ya mwisho asubuhi hii ya leo?
Yes, leo tunafanya mazoezi ya mwisho. Jana tulikuwa tunafanya mazoezi katika uwanja wa Sokoine na leo tuko hapa uwanja wetu wa mazoezi wa nyumbani hapa hapa Chuo Rwanda. Hali ya kikosi kama watu wanavyoangalia watazamaji wetu, hali ya kikosi ni nzuri, isipokuwa tuna changamoto ya mchezaji mmoja Doto Shaban.
Ndiyo.
Doto Shaban ana maumivu ya nyonga, kwa hiyo hatrain, ana zaidi ya wiki afanye mazoezi na timu, lakini daktari amesema anaendelea vizuri ila hatashiriki kwenye mechi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa ujumla wachezaji wote kama mnavyoona wako salama, wako fit, wako tayari kwa ajili ya kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Yanga saa 10 jioni Sokoine Stadium.
Ni mchezo wa namna gani ambao mnakwenda kucheza ikiwa mnazihitaji alama tatu mkiwa katika uwanja wa nyumbani?
Yes, Sokoine ndio uwanja wetu wa nyumbani na kama watu wamekuwa wakifuatilia vizuri, tumekuwa na mwendelezo mzuri tangu kocha mkuu Ahmad Ally ameingia.
Ndiyo.
Kwenye mechi nne tumeshinda mechi tatu na moja tulipata sare dhidi ya Ihefu.
Ndiyo.
Kwa mwalimu na benchi la ufundi, mwalimu mkuu Ahmad Ally pamoja na benchi la ufundi, unamzungumzia Shabani Mtupa na Shabani Kazumba, wana hamu au wanautaka huu mchezo ili kwanza waendeleze rekodi yao ya pale walipoishia.
Ndiyo.
Unajua winning situation ni nzuri, ukiwa unashinda unatamani uendelee kushinda.
Yes. Ndiyo.
Sasa kama mwalimu, kama benchi la ufundi wamekuwa na vikao na mikakati na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi hasa dhidi ya Yanga kwenye mechi ya kiporo ya kesho.
Unakuwa sio mchezo rahisi sana Prisons dhidi ya Young Africans.
Ndio.
Kumbukumbu zangu za msimu ulioisha, mechi ya pale Dar es Salaam, Benjamin Mkapa ilikuwa kwa mbinde sana, goli la Faisal likiwa alama tatu Young Africans. Vijana wanazungumza nini kuhusiana na mchezo huu, lakini pia ugumu wa mechi za timu zote hizi mbili zinapokutana?
Yes, ni mechi ngumu. Kuwakabili Yanga ambao ni mabingwa watetezi ni mechi ngumu, lakini kama nilivyokwisha kusema sisi tuna advantage kwa sababu tumeangalia michezo yao mitatu ya sasa hivi baada ya kutoka kwenye mapumziko ya ligi. Kwa hiyo tuna advantage ya kuwaona, lakini Yanga sio wapinzani wepesi. Huo ni ukweli kabisa ambao kila mtu anafahamu kwamba Yanga sio wapinzani wepesi. Umesema walitufunga dakika za mwisho mwisho kabisa hivi.
Yes.
Lakini na sisi tumewahi kuwafunga Yanga mara ya mwisho mwaka 2018 tumewafunga goli 2-0 nyumbani hapa.
Yes.
Walikufa 2-2 mwaka 2018. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa wanacheza, lakini na sisi pia ni mabingwa. Kauli mbiu ya mwalimu ni kwamba tunataka tukacheze, tunautaka mchezo. Yaani tukawaonyeshe falsafa ya timu ya Prisons nini tunaenda kufanya. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini sisi kama Tanzania Prisons wazee wa pila kwata pila gwaride tuko tayari, hatuogopi. Maandalizi yote yako vizuri, maandalizi ya ndani ya uwanja, watu wanafanya mazoezi ya mwisho, wana train, lakini pia maandalizi ya nje ya uwanja, tumeshatoa viingilio, bei za viingilio, tumeshaandaa mashabiki, tumeshaandaa hamasa. Kinachosubiriwa ni kesho tu ndani ya uwanja wa Sokoine tukapate matokeo.
Natamani rekodi ya 2018 ijirudie tena katika uwanja wa Sokoine hapa Mbeya.
Sio tamaa, ni ahadi kwamba rekodi ya mwaka 2018 inaenda kujirudia. Maana ukisema unatamani unaweza ukatamani alafu usipate. Kuna vitu vingi tunavitamani alafu tunashindwa kupata. Lakini ni ahadi au ni kitu ambacho sisi kama benchi la ufundi au kama uongozi wa timu ya Tanzania Prisons tukishirikiana na wachezaji wetu tunaamini tunaenda kukifanya. Kwa hiyo sio kwamba tunatamani, ila tunaamini tunaenda kuvunja rekodi ya Yanga kuwa ametufunga hivi karibuni.
Naamini. Tafsiri ya pira kwata pira gwaride, wote wana tafsiri tofauti bana semaji.
Ndio.
Hebu waambie ukweli kuhusiana na pira kwata pira gwaride kwa wajelajela Tanzania Prisons.
Kwanza pila kwata pila gwaride ni falsafa ya aina ya mpira ambayo sisi Tanzania Prisons tumekuwa tukiucheza. Unajua kwa miaka mingi au kwa misimu mingi mpira wa timu ya Tanzania Prisons umekuwa ukitafsiriwa Na wachambuzi kwamba tunacheza mpira tough, mpira wa nguvu, na sisi ni askari. Unajua Tanzania Prisons inamilikiwa na ni timu kwenye taasisi ya jeshi la magereza. Kwa sasa kama jeshi la magereza linamiliki taasisi au itakuwaje sasa sisi tuwe legelege? Kwa hiyo ni falsafa ambayo imekuwepo kwa miaka mingi tangu enzi na enzi, tangu kina Shabani Kazumba wanacheza, tangu kina Ivo Mapunda wanacheza, kina Oswald Morris wanacheza, tunacheza mpira wa nguvu. Lakini pia ukiacha mpira wa nguvu, ndio maana watu wameubatiza kuita pila kwata pila gwaride, kwa sababu hata sisi kwenye gwaride huwa tunafanya vizuri, japo tunacheza mpira wa nguvu, lakini sasa hivi tumebadilisha, tunacheza mpira wa nguvu lakini pia tunapata matokeo. Kwa hiyo sio nguvu tu peke yake na matokeo. Matokeo ni muhimu sana na tunawapa watu burudani. Kama unavyoona tuna video analysis coach saizi, tuna coach kijana, tuna mchanganyiko wa wachezaji mbalimbali ambao wanatusaidia. Cha msingi ni kupata matokeo. Kwa hiyo tunatumia nguvu lakini tunapata na matokeo pia.
Mnakwenda kukutana na Young Africans ambao ina wachezaji wazuri, usajili wamefanya mzuri, na hivyo hivyo pia kwa Tanzania Prison tumeshuhudia maboresho ya jeshi lenu mkiingiza vijana wenye nguvu watano, makipa imara nikiwa nashuhudia hapa.
watano,
Tahadhari kuelekea mchezo huu, semaji tuambie.
Kwanza tumefanya maingizo ya wachezaji watano. Abdul Karim Segeja tulishawatangazia watu, ni mshambuliaji aliwahi kucheza timu ya Copco. Lakini tuna Ali Msengi, watu wanajua
Yes, Ali Msengi tunafahamu.
Talik Simba kama mnavyomuona pale, kiungo wa mwenye uzoefu wa muda mrefu. Abdalla Mfuko beki huyu, lakini tuna Jacob Benedicto mshambuliaji. Kwa maingizo haya tunaamini wakishirikiana na wachezaji ambao wapo, Samson Mbangula, Jeremia Juma, Jumanne, unamzungumzia Salum Kimenya, unamzungumzia Benjamin Asukile. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri na chemistry ya timu ya mwalimu, kwa sababu haya ni machaguo ya mwalimu, mwalimu alipendekeza. Tunaamini tutafanya vizuri. Lakini kuelekea mchezo wa kesho, hatuna hofu sana. Hatuna hofu kwa sababu 90% ya wachezaji ambao tunao kwenye timu yetu ni wachezaji ambao ni wazoefu kwenye ligi. Wamecheza sio chini ya misimu 5-6 kwenye ligi. Kama tulivyokwisha kusema, Yanga ni timu ngumu. Yanga ni wana timu nzuri, hatupingi, lakini sisi ni Tanzania Prisons, lazima tujivunie nembo yetu ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo tutaenda kupambana na kama mambo tutaamka vizuri, inshallah tutapata ushindi dhidi ya Yanga.
Young Africans wamekuwa wakitembeza kipigo cha goli 5, 5G watu wamekula kweli kweli.
Mara ya mwisho wameshinda 5 lini? Sikumbuki mimi.
Walishinda dhidi ya Simba Sports Mwaka jana.
Mwaka jana. Historia hiyo.
Kwa semaji wanataka kusema kwamba wameishia mwaka jana tu hizo 5G.
Mimi sikumbuki kama Yanga wamewahi kutufunga goli 5. Mara ya mwisho nadhani ilikuwa sijui kama labda 4, lakini 5 hasa Sokoine. Sokoine hakuna anaweza kutupiga 5. Unajua Sokoine ndio uwanja wetu wa nyumbani.
Yes.
Unajua Sokoine sisi ndio tunajivunia kwa sababu sisi kwa hapa Mbeya ndio tuko, ndio timu ambayo iko mjini. Kwa hiyo tumekuwa tukiambiana itakuwa ni aibu sana Yanga wakitufunga. Kwanza wakitufunga kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Lakini pia pili wakitufunga katika siku yao wanasema ni birthday.
Birthday. Sasa mnakwenda kutia kitumbua mchanga maana wao wanataka birthday keki iliwe.
Jela hakuna birthday. Jela sisi hatufanyi birthday.
Kwa nini?
Hakuna.
Kwa hiyo lengo lenu ni kwenda kuharibu keki.
Hakuna falsafa ya birthday ukiingia gerezani. Kwa hiyo wanakuja gerezani, tunawakaribisha lakini lazima wafuate masharti yetu. Hakuna sherehe sherehe. Jela ni sehemu salama, jela ni sehemu tulivu. Kwa hiyo watatulia. Nafikiri baada ya saa 12 utaamini maneno yangu.
Kwamba keki
Hawakati keki.
Keki ya anniversary yao 89 miaka wametimiza.
Labda wakakatie nje.
Wakakatie nje ya Sokoine. Lakini sio pale Sokoine. Mnawahakikishia Young Africans.
100%.
Semaji Ally Kamwe huko anatamba kwamba bana pale Prisons waambieni tunakuja.
Ally Kamwe bwana brother wangu namfahamu, tumekuwa tukimfuatilia muda mrefu, anaongea, unajua watu wale wanaongea sana bwana. Lakini sisi Prisons sio aina ya watu ambao tunaongea sana. Mara nyingi sisi vitendo vyetu vinaonekana uwanjani, unajua. Kuna mpira unahitaji sasa hivi imebadilika, mpira unahitaji watu ambao wanaongea ongea sana, lakini Ally Kamwe hachezi. Amesomea tu kocha sijui ni nini huko, lakini hachezi pale. Lakini sisi kama timu kama mnavyoona tuko kamili gado yani. Tuko vizuri, tunaamini waamuzi watakuwa fair, tunaamini wasimamizi wa mechi watakuwa fair, na sisi tunawaamini watu wenye mamlaka ya mpira. Tutaenda kucheza mpira, tutaenda kuwaonyesha ni Ni kwa namna gani Tanzania Prisons imebadilika tangu tarehe 3 mwezi wa kwanza. Tumekuwa kambini hapa tarehe 3 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tuna mwezi mmoja na siku kadhaa tukiwa kwenye kambi. Tumecheza michezo ya kirafiki, imemuonyesha mwalimu au imempa mwalimu nini ambacho anahitaji kukifanya au nini ambacho anahitaji kukiongeza. Itakuwa ni mechi ya kwanza ya kipolo, lakini ndio mechi yetu ya kwanza tangu ligi imerejea. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri, mgumu, lakini sisi tuna advantage. Sisi tuna advantage ya kushinda kwa sababu tuko nyumbani, tuna advantage kwa sababu tuna mashabiki wetu, lakini pia tuna advantage kwa sababu tumewaona Yanga, tumewafuatilia, yeah.
Mmewafuatilia, mmewasoma vizuri wakina Pacome namna walivyo.
Yes, wote, sio Pacome tu, wote tumewafuatilia wote.
Wote mmewafuatilia.
Yes.
Kwa kesho pira gwaride litatembea hasa.
Lazima litembee.
Eh?
Lazima litembee. Hakuna loloshindikana katika uwanja wa Sokoine.
Mwananchi na jeshi lake.
Mara ya mwisho tumewafunga Namungo hapa Sokoine. Goli la Samson Mbangula dakika ya 43. Kwa hiyo tunaenda kuendeleza rhythm ya ushindi. Yes.
Waambie lote sasa mashabiki na wadau wa soka wa hapa Mbeya pamoja na wale wapenzi wa Tanzania Prisons.
Yes, kwanza niwakaribishe katika mchezo wa kesho. Sisi ndo wenyeji. Yanga wanaongea sana, wanatamba kweli. Lakini sisi ndo wenyeji. Sisi ndo tuko nyumbani. Mashabiki wa soka kwa maana ya wapenzi wa timu ya Tanzania Prisons, wapenzi wa mpira wa viunga vya Mbeya na miji ya jirani, Sumbawanga, Iringa, Morogoro, waje waone burudani. Kiingilio tumetaja na ni bei rahisi sana, shilingi 5,000 kwa shilingi 30,000 VIP. Tiketi zitauzwa hapa jijini Mbeya, hapa hapa Chuo Rwanda, lakini pia pale uwanjani Sokoine zitakuwepo. Mashabiki waje kwa wingi kuona burudani ambayo sisi tunaenda kuitoa. Mashabiki waje kwa wingi kuona ni namna gani Tanzania Prisons imebadilika. Mashabiki waje kwa wingi kuja kuona namna ambavyo Prisons tumekuwa tuna msemo kwamba tuko katika nafasi ya 9, tuna point 17, hatustahili kuwepo hapo. Kwa mabadiliko ya kwanza ambayo tunaenda kuwaonyesha watu kwamba hatustahili kuwepo katika nafasi ya 9 ni kwa kwanza na Yanga. Yanga ndo atakuwa mfano.
Yanga ndio atakuwa mfano mbele ya Prisons.
Kabisa kabisa.
Bana semaji?
Ndio.
Tusubiri kesho kama keki itakatwa.
Tuamke salama. Tuombe tuamke salama.
Inshallah. Kila la heri.
Asante.